Hii serikali inaanguka. Nimewapa tu 6 months peke yake, hamtakuwa ofisini tena ikiwa bado inaendelea hivi. Deputy President, vyombo ambao unatumia ukisafiri ni nini? Ni KQ. Nilikuona kama jana ulipanda KQ ukija Mombasa. Hakuna special ndege.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Serikali ya Samuel William Ruto ni serikali ambayo imekosa mwelekeo. Nasema hivyo kwa nini? Ulidhania umefika na hujafika, bado kuna kizuizi kwenye njia yako. Uliwachagua, ulidhania wana pesa, watakusaidia na pesa. Serikali haitaki pesa, inataka akili. Mmoja ulichagua immediately akaanza ni share. Kwani serikali tangu lini hiyo ya share? Akisarukwa kwenye share akarudi oh, kabila fulani. Kwani hii serikali ya Kenya ni ya kabila fulani? Mumelumbana, mumefikia mahali hata nyinyi hamtasaidia wa Kenya. Hii serikali inaanguka. Nimewapa tu 6 months peke yake, hamtakuwa ofisini tena ikiwa bado inaendelea hivi. Deputy President, vyombo ambao unatumia ukisafiri ni nini? Ni KQ. Nilikuona kama jana ulipanda KQ ukija Mombasa. Hakuna special ndege, hakuna special gari unaweza tumia. Umekuja kufanya nini kwa wasafiri wa kawaida? Nini mbaya? Umeanza kunyeshewe na wapi? Nenda huko usibe hiyo mwanya, usinyeshewe tena. Ruto, ikiwa imeshindikana, I hope unajua sheria. Peleka huyu jamaa bungeni ang'olewe nje. Bunge ina uwezo wa kung'oa Ruto pamoja na serikali yake. Bunge ina uwezo kung'oa Gachagua na wandani wake.
Wabunge ndio waoga,
Na ikiwa wabunge wamewekwa mfukoni, ole wenu.
mtarudi kwa wananchi.
Tunawangoja hapa chini, pandeni miti, lakini tunawangoja hapa chini. Mkisangilia oh, Ruto analumbana na deputy wake, tunawangoja hapa chini.
Umeongea kweli.
Hatutaki kuona malumbano kati ya hii serikali ndani kwa ndani.
Kwani hakuna mbunge?
Aidha Raila angekuwa analumbana na serikali ingekuwa inaeleweka, kwa sababu ni opposition,
Kwani hakuna mbunge ambaye anaweza amuka akasema ukweli? Wote
kwa sababu hiyo ni haki ya Raila kama opposition analumbana na serikali. Sasa serikali na serikali wakilumbana, je, sisi tunaenda wapi? Baba na mama wanapigana, watoto wanaenda wapi? Naomba William Samoei Ruto kama rais wetu wa Kenya, Asaka Lisa Gachagua mara nyingi, hata juzi last weekend niliwaona kama aliita mkutano wa faragha, lakini haikuzaa matunda. Mulikaa masaa mangapi?
mpaka
Tulitangaziwa nini kati yenu ukiwa umekaa umeenda kusuluhisha?
na maombi yake.
Hatutaki kuona ukifanya vitu opposite. Sana sana Gachagua, unatudanganya wa Kenya. Kama hakuna haja ya kuelewana na mkubwa wako, achana naye. Na kama unajua unaweza toshelezea kwa ulingo, we acha serikali ungoje 2027 ama ungoje uchaguzi kesho tukuchague kama unaweza.
Mwenye unaambia hawezi kusaidia ni president wako, kae naye bosi wako.
Kama kazi yako ni kutafuta president chini ya maji, na kuambia my friend, upati hata ukienda wapi, hata ukirai wa Kenya wote. Saa hii ni saa ya kazi, tuliwachagua ufanye kazi. Hatujabwaga bunge chini, sisi ndio tutabwaga bunge chini, tutawachagua tena. Kama unataka yako, hakuna mahali utaenda tena. Nakwambia with my confidence ya kwamba ukijaribu saa hii ndio mwisho wako na serikali. Huku tunateseka kutafutia watoto wetu, tunakutafutia taxes uendeleze mambo zako katika serikali na maisha yako, na unatuchezea. Tax yangu na yule mwingine ndiye amekuweka kwenye deputy president na unatuchezea.
Unatengeneza Limuru 3.
Ulichukua milioni 10 yetu ukaenda kutengeneza 3 bado tuna uchungu. Tunasema kwa sababu ishatoka huko kwako, imetufikia. Usiniulize nimejua wapi. Mimi nasema hebu rudi in back of your mind, utukumbuke wa Kenya watasaidiwaje. Kesho ndio tutakupea kura tena, hati Gachagua tena, la sivyo utaambulia patupu. Na kama unataka kujua, piga tu kifua, piga tu kifua, sisi ndio tunakuja. Mwisho, ungerai president wako tuweke IEBC. Umenyamaza na we ni advisor wa mkubwa wako. Tunaona mambo ikifanyika. Jana mambo ilifanyika Malawi. Deputy president wa Malawi saa hii hayuko. Je, kama wangekuwa na nini wa uchaguzi wa kwao wanafanyaje? Unafikiri Kenya hawezi kuwa kama vitu vituko kama hizo? Tengenezeni IEBC in Kenya, tuwe nayo, tuwe na IEBC in Kenya for purposes. Ikiwa something may happen, tunaweza saidika. Ama unataka nyinyi muendelee hivi utunganye wananchi mwishowe hijack? Hauta hijack, tutakufura mawe. Ama unafikiri mawe imeisha Kenya? Tutakufura mawe. Na kama unataka kujua, cheza na Wakenya. Otherwise nimemaliza, nimesema asante kwa wanabunge wa Likoni, asanteni, murudi tena, lakini bado nawaita viongozi wetu watuone.
Imejaa.